Kumuona Mungu na milango mikubwa ifunguke. Mtu anaweza akafungua kiwanda, akapita mtu mmoja, hata baskeli hana. Akasema hii ni nini? Nilimwona baba fulani amefungua ameanguka hapo, na wewe tutakuona. Amefanyaje hapo? Amefanyaje hapo? Na wewe tutakuona. Na wewe tutakuona, tutakusubiria, tunamsubiria huyo amekufa. Wewe ni wa maiti tu. Hamna siku namwambia mtu hongera kwa sababu Bwana amefanya. Mwenzako anajitahidi kusuka nywele, ikataa ndani ya nyumba umuone wapi? Anapaka poda mpaka uma maiti wapi? Anafunga huku nyuma na kanga, anaenda hivi wapi? Anachora mdomo mpaka na wino wa kalamu, anapita hivi, anainua pua. Unamwambia hii nayo ni nimeona wengi, unamwambia nimeona wengi tu wamechora. Ngoja nikwambie, imani inaingia kwa kusikia na shetani anaingia kwa kusikia. Imani inakuzwa na sifa. Ukimwambia Mungu pokea sifa hii Yesu, lakini chukie ndugu yako, umekwama mlangoni, umekwama. Pokea sifa Yesu, lakini huyu ndugu yangu huyu. Ngoja nikwambie kitu. Yesu hakumlaumu mtu yeyote wala hakumsemesha mtu yeyote. Aliyempigia makofi, ambaye hajampigia makofi, alisema na waachieni amani. Enendeni ulimwenguni mkaoteshe mbegu ya amani na upendo, mkaihubiri injili ambayo sio injili ya chuki. Tuwe wazi. Waliofanikiwa kupona hapa wamekutana na vita. Nimesema kupona tu, sijasema kufanikiwa wewe. Waliofanikiwa kupona magonjwa makubwa wamekutana na vita kanisani. Wameanza kukatisha tamaa. Oh, ulipona tu kwa sababu ya Mungu. Ulipona tu kwa sababu. Sikiliza. Foundation ya huyo Mungu kuwepo hapa ipo. Ipo. Uko msingi wa Mungu kuwepo hapa. Uko msingi wa hiyo vitu. Sio kwamba vitu vimekaa juu. Uko msingi ambao umebeba hii nyumba. Nataka nitoe mfano ambao unauona kabisa. Ukiona ukuta wote kuna msingi. Biblia inasema kwamba ni ngumu kujenga nyumba, lakini ni rahisi. Hata Yesu alisema mimi na uwezo wa kujenga hii nyumba kwa siku ngapi? Naweza kuibomoa kwa siku hii moja, nikajenga kwa siku moja. Ina maana kwamba kubomoa ni rahisi mno, ni rahisi sana. Yaani kurudi nyuma ukaharibu kila kitu ni rahisi, lakini kujenga msingi miaka hii tuliyokaa hii ni ngumu sana. Hapa kuna watu wamesukuma matoroli hapa, matoroli. Kuna watu wameleta nondo hapa, kuna watu wameleta simenti. Na wakati unaleta unaamini kwamba kuna kitu utakipata. Ni vigumu sana kumsifia mwenzako, unaona kama atashinda. Ni vigumu sana. Ni bora kumpiga vita, ni bora kumwambia hamna kitu unafanya. Ni vigumu kusifia gari lake, ni vigumu kumwambia mtoto wako nimemwona amekuwa mrefu, hongera. Ni ngumu.
Amekuwa lakini anapotembea, yani utafikiri watu ni ndio madaktari wa mbinguni au sijui. Anapotembea mimi sipendi anapotembea hivi. Mimi sipendi anapotembea. Yaani mimi namchukia huyu mtoto mimi. Yaani bure tu. Namchukia huyu mchungaji mimi. Namchukia, utafikiri na kulaga wali kwao. Si uninyime tu. Mimi simpendi yani. Yaani kimuona naongea simpendi yani. Simpendi kabisa. Tutavukaje wakati sisi tunashikana kwenye korongo? Tunataka kuvuka na upendo ndio utatuvusha. Mtu akikonda hapa watu wanamkimbia. Sasa hivi ana ngoma hamna. Ana corona. Ana ngoma hamna. Huwezi ukamtia mtu moyo. Yaani Wakristo wanatumika kuwa wauaji. Na ni mlokole. Hapimi anachosema. Miaka yote tunahubiri, upendo uko wapi? Si kila mti unafaa kuwa matunda. Si kila neno unafaa kumwambia mtu. Tafuta neno ambalo litamfanya asimame madhabahuni. Tafuta neno ambalo litamfanya amwamini, auamini msalaba, kwamba bila Yesu hana maisha. Unakuta mtu anasema, wewe ukienda kwa mtu, lakini angalia, maana kuna mganga yuko Sumbawanga atakusaidia. Si, yani anakwenda na cross, double cross. Ndio maana nilisema sitaki watu waende kwa watu wengi, kwa sababu hatujapona. Watu wengi wameenda rudishwa nyuma. Unaenda kwa mtu, mtu akafa na neno lako moja tu. Si kila tunda ni tunda, mengine ni sumu, shubiri, ni chungu. Unajua, unatafuta ni nini kinanifanya nafunga duka kila siku? Ni nini kinanifanya mimi nafunga kibanda kila siku? Ni nini kinanifanya? Kumbe watu wanapokuja kwako unawaua. Wanaambiaga usiende pale kula matunda. Ukimaliza kula matunda unadungwa sumu ya imani. Utafungua maduka mengi, utafungua biashara nyingi, utasomea kazi nyingi, usipobadilika utalaumu sana upako hamna. Utawatoa watu wote kanisani unaowajua, lakini mwisho wa siku Bwana atasimama na wewe. Milango inakwenda kufunguka ya kwenda nchi mbalimbali. Milango inakwenda kufunguka. Lazima na wengine nao wanataka. Wengine nao wanamtaka channel, wanataka kujua huyu channel aliishi maisha gani. Unajua